Tembelea nguvu ya imani.
Amen.
Hebu sema nguvu ya imani.
Nguvu ya imani.
Andika pale mara moja, nguvu ya imani katika kufanya yasiyowezekana.
Amen.
Nataka mtu mmoja asitembee kikawaida tena, atembee kwa uhakika. Sema amina tena.
Amen.
Nguvu ya imani katika kufanya yasiyowezekana. Maana tunataka tuamke hapa, watu watoke usingizini hapa. Ili watoke lazima tutembelee nguvu ya nini eti?
Ya imani.
Nguvu ya nini eti?
Ya imani.
Nguvu ya nini eti?
Ya imani.
Mshike mkono, mwambie tembelea nguvu ya imani wewe.
Tembelea nguvu ya imani wewe.
Mwambie wacha kushangaa shangaa.
Wacha kushangaa shangaa.
Mpaka kuna wengine inua mkono wako sema kataa kushangaa, kataa kushangaa.
Wacha kushangaa shangaa.
Tembelea imani, tembelea imani, tembelea imani.
Amen. Amina. Amina.
Makambako tembelea imani.
Amina.
Makambako fanya kwa imani.
Amina.
Makambako nenda kwa imani. Wacha kwenda kwa kuwasiwasi, wacha kwenda kwa mashaka, nenda kwa imani.
Amina. Imani.
Na mimi na uhakika wale watakwenda kwa imani ndani ya siku hizi wataandika historia mpya kwenye familia zao, wataandika historia mpya kwenye vizazi vyao, wataandika kitu kipya.
Amen. Amina. Amen.
Hebu sema kitu kipya.
Kitu kipya kwa imani.
Hebu sema kwa imani. Hebu sema nguvu ya imani.
Nguvu ya imani.
Sema tena nguvu ya imani.
Nguvu ya imani.
Imetosha kuwa Mkristo wa kawaida, imetosha kuwa yule yule, imetosha kuwa Mkatoliki yule yule.
Amen. Amen. Amen.
Tunataka kutembelee imani katika jina la Yesu Kristo. Ufanye vitu ambavyo kiakili haiwezekani, kifikra haiwezekani. Yatosha kuwa yule.
Yule.
Tikisa, mwambie kataa kuwa yule yule.
Kataa kuwa yule yule.
Asikae kistaarabu, mtikise huyo, mwambie naongea na wewe. Mwambie kataa kuwa yule yule.
Wewe.
Mwambie kataa kuwa yule yule.
Kataa kuwa yule yule.
Wangapi wanakataa kuwa yule yule? Inua juu, unakataa. Mko serious?
Amen.
Unakataa kuwa yule yule?
Ndiyo.
Kataa kuwa mama yule yule. Kataa kuwa baba yule yule. Kataa kuwa binti yule yule.
Amina. Amina.
Kataa kuwa kijana yule yule.
Ndiyo.
Kataa kuwa mwimbaji yule yule.
Ndiyo.
Kataa kuwa mhudumu yule yule.
Amina.
Kataa kuwa kiongozi yule yule.
Amina.
Kataa kuwa mwanajumuiya yule yule.
Amina.
Kataa kuwa mwanakanisa yule yule.
Amina.
Fanya kitu.
Kipya.
Nenda kwa imani. Tembelea imani.
Amina.
Fanya mambo. Tekeleza mambo.
Amen.
Acha kwenda hivyo hivyo.
Amina.
Unasema mimi ni wa kawaida, mimi ni yule yule. Wewe mnyoshe mkono, mwambie wewe.
Wewe.
Mwambie wewe.
Wewe.
Mwambie wewe sio yule yule.
Wewe sio yule yule.
Mwambie fanya mambo.
Fanya mambo.
Fanya mambo.
Fanya mambo
Ili yafanyike lazima utembelee nguvu ya nini eti?
ya imani.
Nguvu ya nini eti?
Ya imani.
Nguvu ya nini eti?
Ya imani.
Tuangalie mambo kama matano ya kuangalia au ya kuzingatia kuhusu hii nguvu ya nini? Ya imani. Tunataka tuone utendaji wake mara moja. Tuone utendaji wake faster inavyofanya kazi. Sema amina. Hebu sema nguvu ya imani.
Amen. Nguvu ya imani.
Ili uweze kuiona, ili uweze kuona utendaji wake, tunataka kucheki mambo kadhaa mara moja. Jambo la kwanza la kufahamu na la kuzingatia. Jambo la kwanza la kufahamu na kufanyaje?
Kuzingatia.
La kufahamu na kufanyaje?
Kuzingatia
Mambo moja. Imani inataka utembee kwa uhakika. Imani inataka utembee kwa nini?
kwa uhakika.
Inoti hiyo sio kaisahau. Hebu sema kwa uhakika. Shida yako sio kwamba huwezi kufanya, unaweza kufanya. Tatizo huna nini eti?
Uhakika.
Huna nini eti?
Uhakika.
Ungekuta umeshafanya maajabu wewe. Ungekuta umeshafanya siwezekana wewe. Tatizo huna nini eti?
Uhakika.
Ungekuta Mungu ameshajidhihirisha, ameshatekeleza mambo ya ajabu. Shida huna nini eti? Mwambie mwenzako huna uhakika, ndio shida yako.
Uhakika. Huna uhakika ndio shida lako.
Mwambie ungekuwa mbali sana.
Ungekuwa mbali sana.
Tatizo lako huna uhakika.
Tatizo lako huna uhakika.
Inua mkono sema, ee Bwana, nisaidie kuanzia leo niende kwa uhakika, nitembee kwa uhakika, nataka nifanye kwa uhakika kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, nisaidie kuanzia leo niende kwa uhakika, nitembee kwa uhakika. Nataka nifanye kwa uhakika kwa jina la Yesu.
Yatosha kufanya kikawaida, nataka nifanye kwa uhakika.
Nataka kufanya nataka nifanye kwa uhakika.
Namaanisha kabisa kabisa.
Amen. Amen.
Piga makofi, maana ndivyo ilivyo na itakuwa na itakuwa.
Haleluya.
Mimi nakwambia wale watakaotembea kwa uhakika mpaka ifike wiki ijayo watakuwa wameshafanya maajabu hapa.
Amen.
Nataka majitu yatakayotembea kwa uhakika.
Amen.
Acha kwenda tena kikawaida, acha kwenda jumla jumla, nenda kwa uhakika.
Amen.
Hebu sema kwa uhakika.
Amen. Kwa uhakika.
Muulize mwambie una uhakika?
Una uhakika?
Mkazie macho, ukiona kuangalia machoni huyo ni mchawi huyo na hataki maendeleo. Akibofya bofya macho chini ujue umekaa na mtu hatari. Hama macho huku mbele. Mwambie ninaongea na wewe.
Naongea na wewe.
Mwambie una uhakika?
Una uhakika?
Mwambie una uhakika?
Una uhakika?
Una uhakika kwamba Mungu anaweza?
Una uhakika Kwamba Mungu anaweza?
Mwambie una uhakika kwamba Mungu atatenda?
Una uhakika Kwamba Mungu atatenda?
Mwambie una uhakika kwamba vitatokea vitu?
Una uhakika Kwamba vitatokea Una uhakika?
Mwambie una uhakika? Changamoto yako huna nini?
Uhakika.
Unaenda tu kijumla jumla, huna nini?
Uhakika.
Mungu angeshafanya shida, huna nini?
Uhakika.
Huna nini?
Uhakika.
Wangapi kwanza leo wanataka watembee kwa uhakika bila mashaka? Hebu na mkono ya. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki wote. Mungu awabariki wote. Nenda kwa uhakika. Ondoa wasiwasi. Nenda kwa uhakika.
Amen.
Niseme siseme?
Sema.
Huwezi kushindana na anayetembea kwa uhakika.
Amen.
Maana anayetembea kwa uhakika haendi kwa kuona.
Ndiyo.
Yeye ndani yake msuli wake ni ile imani.
Amen.
Na ndio maana hata kama alilala mwaka 48 atanyanyuka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana yeye ana uhakika. Hata kama vitu vyote viliharibika, huwezi kushindana naye, maana yeye ana uhakika.
Amen.
Majitu yenye uhakika ni watu hatari. Wenye uhakika hata akiangukia hapa, atanyanyukia kule. Mwenye uhakika hata kama ulifikiri amekufa, ataibuka tena. Mwenye uhakika hata kama ulifikiri ameisha, atanyanyuka tena. Watu wenye uhakika ni hatari. Hata kama vitu viliharibika, lakini mwenye uhakika anaona yasiyoonekana.
Kana.
Ulize mwenzako, una uhakika wewe ni mwigizaji?
Una uhakika wewe ni mwigizaji?
Mtikise bwana, hata kama hataki, mtikise. Mwambie una uhakika wewe ni mwigizaji wewe.
Una uhakika wewe ni mwigizaji?
Waigizaji waseme amina. Hamna mwigizaji hapa? Wote mna uhakika?
Ndio.
Kina mama je? Wanaume?
Wewe.
Wanaume?
Yeah.
Una uhakika?
Ndio.
Kina mama je? Una uhakika? Vijana mpo? Una uhakika? Mbona umebanwa hapo miaka yote? Mbona umeshikiliwa hapo miaka yote? Mbona mambo yaendi? Mtikise, mwambie utatoka kwa lazima kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie utatoka kwa lazima. Mwambie utatoka kwa lazima. Utatoka kwa lazima. Hebu sema uhakika.
Uhakika.
Hebu sema uhakika.
Uhakika.
Sema tena uhakika. Ndio maana Ibrania 11:6 akasema hivi. Ibrania 11:6 akaongea maneno mazito pale. Anasemaje mtumishi wa Mungu? Ndio.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Hebu rudia tena.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Nani huyo?
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Hebu sema ni lazima.
Ni lazima.
Hebu sema ni lazima.
Ni lazima.
Ile lazima ndio uhakika wenyewe.
Amina.
Maana pasipo imani huwezi kumpendeza. Na mimi nauliza, kama umpendezi Mungu unampendeza nani? Muulize mwenzako, unampendeza Mungu au unampendeza sheshe?
Unampendeza Mungu au
Mkazie macho hata kama elewi, mtikise, mtikise. Mwambie unampendeza Mungu au unampendeza yule jamaa mwingine?
Unampendeza Mungu au unampendeza yule jamaa mwingine?
Maana hata kumtaja staki. Muulize tena, unampendeza Mungu au sheshe?
Unampendeza Mungu au sheshe?
Wangapi wanataka umpendeze Mungu katika jina la Yesu Kristo? Jesus, Jesus. Na Mungu afanye katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Huwezi kumpendeza bila kufanya kwa uhakika. Mungu anataka watu wanaofanya kwa uhakika. Tena uamini kwamba ana uwezo wa kuwapa, wa kuachilia vile ambavyo unavitaka. Hebu sema tena uhakika.
Uhakika.
Na kuna watu leo leo watafanywa mambo ya ajabu. Leo leo, wala sio kesho. Leo leo. Leo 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 leo. Leo leo teleweka hapa. Leo leo. Maana kuna mtu ndani yake anaanza kupata uhakika. Kuna mtu ndani yake anaanza, alikuwa anaenda kikawaida, sasa hivi anaanza kwenda kwa uhakika. Mwambie jirani, nenda kwa uhakika.
Nenda kwa uhakika.
Bila uhakika hautampendeza nani eti?
Mungu.
Hautampendeza Mungu. Na usipompendeza Mungu, maana yake unampendeza nani?
Shetani.
Inua mkono sema, shetani sikia.
Shetani, Sitakupendeza.
Sitakupendeza wewe. Mimi ni kinyume chako.
Mimi ni kinyume Milele na Milele na milele.
milele na milele. Milele na milele. Milele na milele.
Milele na milele.
Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili, tutembee pale mara moja. Jambo la pili, imani ina nguvu ya kufanya yasiyowezekana ukikubali. Yasiyowezekana.
Ukikubali. Hebu sema ina nguvu. Hebu sema ina nguvu. Mwambie mwenzako ina nguvu. Hebu sema tena ina nguvu.
Ina nguvu
ya kufanya yasiyowezekana.
Yasiyowezekana.
Ukifanyaje?
Ukikubali.
Ukifanyaje?
Ukikubali.
Yaani halmashauri ya kichwa ikikubali, halmashauri ya kichwa chako ikikubaliana na moyo wako, yatatokea.
Amen.
Tatizo, halmashauri ya kichwa inabisha, inakataa. Hebu sema inakataa.
Inakataa.
Unaambiwa kwamba hii inawezekana, unasema itaanzaanzaje? Mungu anakuambia mwanangu, umeshapona tayari. Unaambia, daktari amesema hii ni matatizo. Mungu anakuambia mwanangu, usiogope, hiyo haja yako imeshatimia. Kama ni kuolewa utaolewa tu, kama ni kuoa utaoa tu. Unasema nimeshakuwa mzee. Anakuambia utapata mtoto tena vizuri sana. Unasema miaka imeenda. Mwambie mwenzako shida haujakubali.
Shida
Wangapi wanataka wakubali katika jina la Yesu Kristo? Wakubali, wakubali, wakubali. Sema ee Bwana, nisaidie, nikubali yale unayoniambia, maana nikikubali itawezekana, maana nikikubali makuu yatafanyika, maana nikikubali yaliyoshindikana yatawezekana. Inua mkono sema Bwana nisaidie, nikubali, niache ubishi, nikubali katika jina la Yesu, nisaidie, nikubali.
Bwana nisaidie, nisaidie, Nikubali.
Mwambie mwenzako sasa, kwa nini haukubali?
Kwa nini haukubali?
Mwambie kwa nini unajidai mjanja kuliko Mungu?
Kwa nini unajidai mjanja kuliko
Unajidai muelewa.
Unajidai muelewa.
Unaendaendaje kwa akili wewe?
Unaendaendaje kwa akili wewe?
Mwambie ukienda kwa akili utachelewa.
Ukienda kwa akili utachelewa.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Ukienda kwa akili utachelewa. Iko hivi, sema ehe.
Ehe.
Sema ehe.
Ehe.
Akili haina imani. Akili inataka uprove, uthibitishe. Useme 1 jumlisha 1 ni 2. Lakini imani inasema 1 jumlisha 1 ni 11. Inawezekanaje? Kwa imani.
Amen.
Akili yenyewe inajua 2 jumlisha 2 ni ngapi?
4.
Lakini imani inaweza kukwambia 2 jumlisha 2 ni 22. Kivipi? Kwa imani.
Amen.
Akili kama akili yenyewe haina imani, ila imani ina akili.
Amen.
Andika pale, akili haina imani, ila imani ina akili. Hata kama hutaki, nimeshasema tayari. Sema amina tena. Sema amina tena.
Amina.
Akili yenyewe haina nini eti?
Haina imani.
Akili haina cha imani hapo. Iambia ile kwa imani nakwambia inatoka hiyo haipo. Ndio maana ukienda kwa akili utachelewa. Ukienda kwa akili utasubiri sana. Wewe nenda kwa imani, sema amina.
Amina.
Maana imani inavunja kuta. Imani wewe unaona ni ukuta, imani unaona ni barabara.
Amen.
Na ndio maana anayetembea kwa imani anafanya yasiyowezekana. Imani na nguvu ya kufanya. Mwenye masikio nani anataka tembee kwa imani wiki hii?
Na Amen.
Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Hebu sema kazi ya Roho Mtakatifu. Hebu sema kazi ya Roho Mtakatifu.
Kazi ya Roho.
Anatupatia nini? Imani katika nani? Mungu. Mwenye masikio Mwambie mwenzako utachelewa sana ukisubiria akili.
na asikie. Utachelewa sana ukisubiria akili.
Amina, amina.
Amina.
Imani nakwambia kwa kuwekewa mikono, hiyo pressure imeenda, hiyo kansa imeenda. Akili nakwambia vijidudu vya kansa vinakaukaje? Kwa mfano, nithibitishie, utachelewa. Inua mkono wako, sema Mungu nisaidie, nataka niende kwa imani, nataka niende kwa imani.
Mungu Nataka niende kwa imani.
Amina, Amina.
Amina. Amina.
Jambo la tatu, sema ehe.
Ehe.
Sema ehe.
Ehe.
Ukiamini utauona utukufu wa Mungu ambao hujawahi kuona maisha. Ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu maana yake ni utendaji wa Mungu, ni kuonekana kwa Mungu, ni matendo ya Mungu, kuona yale ambayo Mungu ameyafanya. Maana yake yale uliyoyaomba, yale uliyoyatarajia unayaona. Ukisikia amesema nimeona utukufu wa Mungu, maana yake ameona utendaji wa Mungu maishani mwake.
Na mimi nakwambia wiki uone utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Na mimi nakwambia Makambako mtaona utukufu wa Mungu. Muone utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sema, "Ee Bwana, nataka wiki hii ndani ya siku hizi nione utukufu wako. Sitaki kwenda kwa mazoea. Sitaki kwenda kwa mazoea. Nataka nione utukufu wako katika jina la Yesu."
Katika jina la Yesu.
Ni serious. Unataka uone utukufu wa Mungu kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako.
Amen. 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 Amina.
Amin.
Amina.
Mwambie mwenzako amin.
Amini.
Kati ya watu ambao ni wabishi kuamini, sema ehe, ni wale wa kiroho.
Ehe.
Maana ameshamfanya Mungu shangazi, ameshafanya Mungu mjomba. Hebu sema mjomba.
Mjomba.
Anasema nimeshakaa na yeye miaka mingi sana, mbona hamna kipya? Anachelewa kukutana na Mungu. Kwa nini? Ameshafanyaje? Ameshamzoea. Mwambie mwenzako amini wewe.
Amini Amini
Mwambie amini wewe. Na mimi nawatakia watu wa Makambako kwa jina la Yesu Kristo, muone utukufu wa Mungu kwenye biashara zenu, muone utukufu wa Mungu kwenye kazi zenu, muone utukufu wa Mungu kwenye maisha yenu, muone utukufu wa Mungu. Inua mkono wako sema, "Ee Bwana, nataka nikuone. Nataka nikuone." Inua mkono juu kabla sijaja hapo. Inua juu. Sema Mungu, nataka nikuone mpaka kwa watoto wangu, mpaka kwa ndoa yangu, mpaka kwa afya yangu.
Mungu,
Nataka nikuone na nitakuona, na nitakuona. Nina uhakika hata kwa yale magumu mimi nitakuona kwa imani, kwa imani, kwa imani. Piga makofi na muone Mungu wa Israeli katika jina la Yesu Kristo. Sema amina.
Amina.
Ukisoma Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 11 kuanzia 38 mpaka 44. Injili ya Mtakatifu Yohane 11 38 mpaka 44. Tunakutana na habari ya nani wala wasomaji wa Biblia? Habari ya Lazaro, Martha na nani?
Mariamu.
Na Maria. Watu wangapi?
Watatu.
Watu watatu. Hawa ndugu walikuwa ni ndugu. Hatuoni Biblia ikiwataja wazazi wao, lakini nawataja ndugu wangapi?
Watatu.
Lazaro, Martha na nani ati?
Mariamu.
Kati ya watatu wewe ni nani? Ulize mwenzako, kati ya watatu wewe ni nani?
Kati ya hao watatu wewe ni nani?
Mwambie kuna Lazaro, kuna Martha, kuna Maria.
Kuna Lazaro, kuna Martha, kuna Maria.
Mwambie wewe ni nani kati ya watatu? Na akupe majibu, mtikise mpaka akupe majibu. Asinyamaze kana kwamba hajui kinachoendelea. Mwambie wewe ni nani kati ya watatu?
Wewe ni nani kati ya hao watatu?
Yes.
Akina Martha waseme amina. Akina Maria waseme haleluya. Akina Lazaro waseme amina.
Aya.
Sasa wewe uko wapi? Muulize na mwambie wewe ni nani kati ya watatu? Muulize, muulize. Mwambie wewe ni nani? Wewe ni nani?
Wewe ni nani? Wewe ni nani kati ya hao watatu?
Eh?
Lazaro.
Maria sema amina. Martha sema haleluya. Lazaro sema inawezekana.
Inawezekana.
Eh. Sasa sema ehe. Hii familia ilikuwa ni family friend ya Yesu. Tena Yesu alikuwa akimaliza mahubiri yake, akimaliza mambo yake, anapitia pale, anakaa, anakunywa hapo na chai na tangawizi kama ilikuwa. Uongo kweli?
Kweli.
Ilikuwa ni familia rafiki sana. Walikuwa wanapendana sana. Na Yesu aliwapenda sana hii familia. Aliwapenda mno. Mpaka siku moja akiwa anapiga kazi, Lazaro rafiki yake akafanyaje?
Akafa.
Akaumwa. Hakufa kwanza, aliumwa. Na alipoumwa wakamtumia taarifa kwamba umpendaye anafanyaje?
Anaumwa.
Anaumwa, njoo msaidie. Yesu badala ya kwenda akaendelea kupiga kazi. Kapiga kazi, Lazaro akafanyaje?
Akafa.
Akafa. Wakamtumia taarifa, mwalimu, rafiki yako amefanyaje?
Amekufa.
Yesu akaendelea kupiga kazi mpaka akakaa kaburini siku ngapi?
Nne.
Nne.
Siku nne. Siku ya nne anaambia wanafunzi wake, twendeni tukamwamshe Lazaro. Wanafunzi wakasema, mwalimu, tunafikiri umechoka. Bila shaka umeshachoka. Kwamba mwalimu, uliambiwa wakati akiwa anaumwa, nenda ukamsaidie, hujaenda. Leo hii kafa, unasema twende tukamwamshe, amekufa, sio kalala. Wakafikiri Yesu asimtoshi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yesu akamwambia, nimesema twendeni tukamwamshe nani?
Lazaro.
Wakasema huyu inawezekana saa zake za kufa zimefanyaje?
Twendeni tukafe pamoja. Twendeni tukafe pamoja naye. Wakaenda wakaunga safari, mkuu ameshasema mnafanyaje? Wakafuata, wakaunga safari, wakafika kwenye ile familia. Ili wameingia tu wakati una nyumbani ndio pale Martha akaona msafara wa nani eti?
Yesu.
Wa Yesu. Martha akaja haraka haraka akamwangukia, akamwambia Bwana, Bwana, ungelikuwa hapa ndugu yako asingekufa. Ungelikuwa hapa asingekufa. Ni kama nataka kumwambia Yesu, umechelewa. Umeshachelewa, nini kimekuleta? Tulikwambia uje kabla hajafa, ameshakufa, nini kimekuleta? Wanamuona Yesu kafanyaje? Yamesema kachelewa.
Kachelewa.
Mshike mwenzako mwambie Mungu hawahi wala hachelewi.
Mungu hawahi wala
Mtikise mwambie Yesu hajawahi kuchelewa.
Yesu hajawahi.
Mtikise mwambie Yesu hajawahi kuchelewa.
Yesu hajawahi kuchelewa.
Hebu mtikise mkono wake kwa ujasiri, mwambie hajachelewa.
Hajachelewa.
Kuna mtu ameshakutwa na mabaya miaka mingi sana mpaka nafikiri Mungu amechelewa, amemwacha. Mtikise mwambie Mungu hajachelewa wewe. Mtikise tena mwambie hajachelewa. Hajachelewa. Wangapi wamekubaliana na mimi kwamba Yesu hajawahi kuchelewa na hatakachelewe? Na kuna mtu Mungu anaongea naye hata kuja kwako hajachelewa. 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 Mama Yesu hajachelewa. Baba yangu Yesu hajachelewa. Binti yangu Yesu hajachelewa. Amechelewa kwa upande wako, lakini kwa uhalisia hajachelewa. Kwa wakati wake atatenda.
Amina.
Mwambie mwenzako ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Hebu mnyoshee mkono mwambie ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Mtikise, mtikise, mtikise. Mwambie sijachemka bado.
Sijachemka.
Mwambie bado sijachemka mimi. Mwambie bado sijashindwa wewe. Mwambie ni swala la muda tu. Mwambie bado sijafeli. Ni swala la muda. Popote unaponisikia na kuambia bado Mungu hajachelewa. Ni swala la muda tu. Saa ikifika Mungu atatokea. Saa ikifika Mungu atadhihirisha. Na kuna mtu hii wiki ndio muda wake umefika. Hii siku ndio muda wake umefika. Inawezekana uliomba miaka mingi, inawezekana usali miaka mingi, inawezekana umetafuta muda mrefu sana. Ni swala la muda. Saa ikifika Mungu atajitukuza.
Amina.
Mwangalie tena, mwambie Mungu hajachelewa. Mwambie acha mambo ya ajabu wewe.
Acha
Mtikise, mwambie hajachelewa.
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 Ukosefu wa imani daima tunamwona Mungu amefanyaje?
Amechelewa.
Kwamba mambo yameshafanyaje?
Yameharibika.
Yameshaharibika tayari, haiwezekani tena. Kwa imani hakuna lisilowezekana.
Amina.
Yesu ungekuwepo asingekufa. Yesu akamwambia, usiogope Maria, usiogope Martha, ndugu yako atafufuka. Martha akasema, najua atafufuka, lakini katika ufufuo siku ya mwisho. Mwambie mwenzako, tatizo wewe ni mjuaji kuliko Mungu. Mwambie shida yako, mwambie shida yako unajiri mjuaji. Mwambie tena, mwambie ndio shida yako tu.
Shida yako ni
Eti tayari una nini eti?
Na majibu.
Una majibu. Yaani eti najua. Hivi Martha nani kamloga? Martha atafufuka, sema najua. Najua atafufuka, lakini mwisho. Hebu sema mwisho.
Mwisho.
Hebu sema mwisho.
Mwisho.
Kuna watu wanachelewa kupata maana wana majibu tayari kwenye akili zao. Mwambie mwenzako futa majibu yako haraka sana. Mtikise, mtikise, mwambie futa.
Futa majibu yako haraka sana.
Nisaidie kumtikisa mpaka mtu mmoja kule nyuma. Mtikise, mtikise, mtikise. Mwambie futa majibu yako haya. Mwambie futa majibu yako haya. Mwambie ondoa majibu yako haya.
Majibu yako.
Mwambie futa. Nisaidie kumtikisa na mwingine. Mwambie futa majibu yako haya. Mwambie ondoa majibu yako haya.
Futa majibu yako.
Mungu hajachelewa.
Futa majibu yako.
Wacha kujidia mchuaji. Sema amina.
Amina.
Yesu akamwambia, sikiliza Martha, huyo anayefufua siku ya mwisho ndio mimi. Hemsema ndio mimi.
Ndio mimi.
Hemsema ndio mimi.
Ndio mimi.
Hemsema tena ndio mimi.
Ndio mimi.
Huyo unayejua kwamba anafufua siku ya mwisho ndio nani?
Ndio mimi.
Ndugu yako atafufuka. Martha akakubali shingo upande, sasa afanyeje? Wakaenda. Maria naye alivyomwona akamkimbilia, akaanza malalamiko, Bwana, ungelikuwepo hapa. Mwambie mwenzako acha malalamiko, imani ifanye kazi.
Acha malalamiko, imani ifanye kazi.
Mtikise pale, mwambie shida unalalamika sana. Mtikise, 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 mtikise.
Shida unalalamika sana.
Mwambie shida unalalamika sana wewe.
Shida unalalamika sana wewe.
Mwambie tatizo wewe ni mlalamikaji.
Tatizo wewe ni mlalamikaji.
Wanaume, acha malalamiko.
Oh. Amina.
Kina mama ye, acha malalamiko.
Yeah. Amina.
Wanaume,
Hey.
chumvi tu imezidi, chumvi. Chumvi tu imezidi, unagoma kula msosi.
Chumvi tu. Chakula gani hili? Ni chumvi ile. Umezidisha. Yo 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 yo. Yeye ukimkuta mama naye hazimtoshi, sema ehe.
Ehe.
Mwambia umezidisha chumvi. Anakwambia haijazidi. Umezidisha? Haijazidi. Hiki chakula kimezidi chumvi? Hakijazidi. Sasa ina maana mimi ni kichaa vipi? Hiki chakula kimezidi chumvi. Niache, niondolee kelele. Ungepika wewe. Nenda kapike. Umesema? Umeniambia? Hivi mnajua chumvi inaweza ikavunja ndoa? Mimi nakwambia chumvi inaweza kazi chumvi. Yasema malalamiko. Sema malalamiko.
Malalamiko. Malalamiko.
Umesema? Nimeshasema. Nimeshasema kama vipi iko unalijua. Mazoea.com. Umesema malalamiko.
Malalamiko.
Amekutana baba amelalamika, mama naye anafanyaje eti?
Analalamika.
Mama naye anafanyaje eti?
Analalamika.
Mama fulani hiki kimezidi, yeye umezidi kuongea, umezidi mwanaume gani? Mwambie mwenzako malalamiko yanafuta nguvu ya imani.
Malalamiko yanafuta nguvu ya imani.
Mwambie tena malalamiko yanafuta utendaji wa Mungu.
Malalamiko yanafuta utendaji wa Mungu.
Mwenye masikio Mwenye masikio Si ungesema tu hiki chakula kimezidi chumvi.
na asikie. na asikie.
Oh jamani, samahani, mkono umeteleza. Nimetelezaga jamani. Mwe baba wewe. Kula tu, kesho nitajitahidi. Biashara ingefanyaje?
Ingeisha.
Na we baba sema Usingemnyokea direct.
Ehe.
Ungemwambia mama fulani umepika vizuri leo, yani umepika mke wangu. Tatizo kuna kitu kimezidi hapa, hebu onja. Shida umemnyokea jumla, hebu sema jumla.
Jumla.
Ulipomnyokea jumla akakujibu
jumla.
Mwambie mwenzako fikiri kabla ya kutenda. Mwambie hata kama mtikise. Mwambie fikiri kabla ya kutenda.
Fikiri kabla ya kutenda.
Fikiria baba ni mlalamikaji, mama nani ati?
Mlalamikaji.
Nani atamsaidia mwenzake?
Hakuna.
Nani atamsaidia mwenzake? Malalamiko yanaondoa utendaji wa nini ati?
Wa Mungu.
Hawa jamaa Martha, Maria, kwanza wangeshukuru hata Yesu amekuja. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini wanaanza malalamiko, ungekwepo, ungekwepo. Sasa umechelewa. Nini kimekuleta sasa? Umeshachelewa. Yesu akamwambia Maria, usiogope, ndugu yako Mungu atamsaidia leo. Leo leo. Wakaenda naye, Yesu akaingia kule ndani kuwacheki watu walivyokaa, wanavyoomboleza. Yesu akaugua moyoni mwake, maana alipenda ile familia. Akacheki wanavyoomboleza kwa uchungu, Yesu akaugua. Alipowacheki wanavyolia, Yesu naye akalia nini? Akalia machozi. Soma mstari wa 38 35 tuona pale. Yesu akalia nini jamani?
Machozi.
Hivi Yesu akalia machozi, hilo tatizo limeenda halijaenda? Yesu akalia machozi, hiyo shida imeenda haijaenda?
Amen.
Yesu akalia nini?
Machozi.
Akasema mstari wa 38, tangaza. Ndio.
Basi Yesu hali akiugua tena, nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake.
Hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, Na jiwe limewekwa juu yake.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, Ondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, Hivi Martha ameanzana na Yesu kule nyumbani, amekuja naye mpaka wapi?
Kaburini.
Ondoeni jiwe. Akasema ananuka. Tena akatoa na sababu. Kwa nini?
Maana amekuwa maiti siku nne.
Mimi nauliza swali, sema ehe.
Ehe.
Mpaka Yesu anasema liondoeni jiwe, hajui kwamba ananuka? Nauliza swali, mpaka Yesu anasema ondoeni jiwe, hajui kwamba ananuka?
Anajua.
Nisaidie kumzaba mwenzake kama mwambie tatizo unajidi mjuaji. Mpe kibao, mpe kibao, mwambie tatizo unajidi mjuaji. Mwambie shida yako ni mjuaji. Mnyuke, mnyuke.
Mjuaji.
Mtikise, mwambie shida wewe ni mjuaji.
Shida wewe ni mjuaji.
Unajua ujuaji unazuia nini? Imani kufanya kazi. Yeye ndio tayari una majibu. Martha, ondoeni jiwe. Ondoeni jiwe. Martha kagoma, ananuka, anamfundisha Yesu kazi. Mtikise mwenzako, usimfundishe Mungu kazi. Mtikise, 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 mtikise. Mtikise, mwambie usimfundishe Mungu kazi. Mwambie usimfundishe Mungu kazi.
Fundishe Mungu kazi
Mfundishe Mungu na
Mwenye masikio halo,
asikie.
halo.
ananuka. Sikiliza, hata kama ananuka, Yesu anajua kwamba ananuka.
Amen.
Hata kama ameshaharibika, Yesu anajua ameharibika. Na kuna mtu Mungu anaongea naye hapa, anafikiri hilo tatizo limeshanuka tayari, hiyo hali imeshakuwa mbaya tayari.
Amen.
Hata kama linanuka, oh, Yesu wa Nazareti ana uwezo wa kufufua kilichokufa, ana uwezo wa kufufua kilichoharibika.
Amen.
Hata kama kimeshaoza, bado Mungu anaweza akafanya.
Amina. Amina.
Sikiliza ndugu yangu, hilo tatizo inawezekana limeshanuka, limenuka kwako, lakini mbele ya Mungu aliye hai halijanuka.
Amina.
Naweza kufanyika kitu cha msingi, ondoa jiwe.
Amina.
Kunuka manake nini? Sema Inawezekana huyo baba ameshakuwa mlevi, umeshasali sala zote, hata ukiambiwa kwamba atapona, sema hii inanuka.
Ehe.
Inawezekana huyo mtoto ameshakuwa jambazi, mlevi, chakari, umeshasali sala zote mpaka umekuja hapa viwanjani, tunakwambia inawezekana, sema hiyo inanuka, maanake haifai
Tena.
Eh.
tena. Bado Mungu anaweza,
Amina.
Amina.
bado Mungu anaweza.
Amina.
Amina.
Kuna mtu amekata tamaa kwa namna fulani, Mungu anakuambia usiogope, bado anaweza.
Amina.
Kuna mtu Mungu anaongea naye, anakuambia mwanangu, usife moyo, bado hajachelewa, anaweza.
Amen.
Hata kama nimeshanuka kwake bado inawezekana. Inawezekana daktari ameshakupa majibu tayari kwamba haifai tena.
Amina.
Inawezekana umeshakata tamaa na huyo mama, umeshasema huyu mwanamke hanifai tena, heri nioe mwingine, bado hajanuka, kitu kitatokea.
Amen. Amen.
Inawezekana umeshakata tamaa na huyo baba tayari, unasema heri niondoke, wacha tena, kinachonikalisha hapa ni watoto wangu. Usikalie watoto, kalia mume.
Amen.
Amina.
Hata kama imeshanuka bado Mungu ana majibu.
Amen.
Mwambie mwenzako bado Mungu ana majibu. Muulize, mwambie ana majibu.
Bado Mungu ana majibu.
Bado Mungu ana majibu.
Halo?
Halo.
Halo.
Halo?
Halo.
Inawezekana madeni ni makubwa, rejesho ni kubwa, na hujui utatoka wapi. Na inawezekana kifuatacho nyumba itauzwa, kampuni itauzwa, mambo yameshanuka, bado Mungu ana njia katika jina la Yesu wa Nazareti.